Ya shalom shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimia kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ninamshukuru Mungu sana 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 kwa ajili yako ambayo umekuwa ukifuatilia mafundisho mbalimbali katika chaneli yetu hii. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Nimekuja na somo linaloelezea tafsiri za ndoto na maana zake. Wewe ambaye unalala usiku unaota ndoto lakini haujui nini maana yake, wewe ambaye unaota ndoto za ajabu hauelewi nini maana yake, au unaota ndoto nzuri lakini hauelewi nini maana yake, au usimame vipi katika maombi ili hayo mazuri uliyoyaona kwenye ndoto yaweze kukujilia. Niko hapa kwa ajili yako, ninamtukuza Roho Mtakatifu ambaye amenipea mafunuo mapya kabisa ya ulimwengu wa roho yanayoelezea mafumbo ya ndoto na maana zake. Sasa ninaomba fuatana nami katika darasa hili la tafsiri za ndoto na maana zake. Jambo la kuzingatia, kama hujasubscribe hapo chini ya video bonyeza alama ya subscribe ili kuwa mfuasi kufuatilia mafundisho mbalimbali ambayo yanatoka katika chaneli hii ya Yosia TV. Kwa mfano, kuna masomo ya mafundisho ya neno la Mungu, kuna mafundisho ya tafsiri za ndoto, lakini pia shuhuda kadha wa kadha za watumishi wa Mungu mbalimbali. Moja kwa moja bila kupoteza muda nitaenda kuanza masomo haya na Mungu akubariki. Na ninaomba jambo la kuzingatia, kama kuna ndoto ambayo umewahi kuiota ambayo inakusumbua, haujui ina maana gani au ina mafumbo gani ulimwengu wa roho, au inaashiria nini, unaweza ukatufuata WhatsApp kupitia namba zetu hizo hapo zinazopita kwenye screen, ukatufuata ukatuelezea, nasi tutakupa tafasiri zake kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Moja kwa moja nitaenda kuanza na masomo haya ya ndoto. Ndoto ya kwanza, pale ambapo tunasema umelala ukaota ndoto unatoka jalalani. Pale ambapo unaona umelala usiku lakini ukashangaa unaota ndoto unatoka kwenye jalala. Upo jalalani unashangaa unatoka, upo damponi unatoka, upo sehemu chafu ina matakataka, ina kila aina ya uchafu, lakini ukashangaa unatoka katika hilo eneo. Sasa ndoto ya namna hiyo huwa ina maana gani? Unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, kuota ndoto unatoka jalalani, maana yake unapewa taarifa kwamba Mungu anakutoa katika maisha ya kudharauliwa, maisha ya kukataliwa, maisha ya dhiki, anaenda kukupandisha thamani. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo, jua kabisa mbele yako kuna baraka ambazo zinakuja, mbele yako kuna ushindi wa kimungu ambao unakuja. Lakini tambua kabisa kwamba mbele yako ipo hatima kubwa ya Mungu ambayo amekuandalia. Nini ufanye? Maana yake endelea kuomba, kusimama katika maombi, kusimama katika ibada na utakatifu, lakini pia kuendelea kuwa mwaminifu katika kumtolea Mungu, kuendelea kuwa mwaminifu katika unyenyekevu mbele za Bwana, ndipo Mungu ambapo ataenda kuthibitisha zile ahadi ambazo amekuahidia. Kwa pale ambapo umelala ukaota ndoto unaona unatoka damponi, unatoka jalalani, hiyo ni alama nzuri sana, hiyo ni ishara nzuri sana. Maanake Roho Mtakatifu anakuambia kwamba anakutoa katika aibu na mateso, kwa sababu maandiko yanasema Mungu huwa anamuinua mnyonge kutoka mavumbini, akampandishe pamoja, akamketishe pamoja na wakuu. Kwa hiyo hiyo ni ishara nzuri kuota unatoka jalalani unaelekea ukanda mwingine au eneo lingine. Hiyo ni ishara nzuri sana. Pale ambapo unaota ndoto ya namna hii, hakikisha unasimama katika maombi kumshukuru Mungu, lakini pia kusimama katika ibada na utakatifu. Pia hata kama unajiona wewe ni maskini, utakapoota hiyo ndoto, jua kabisa Mungu anaenda kuanza mwanzo mpya na wewe. Lakini pia ndoto nyingine tunasema kuota ndoto upo juu ya paa ya nyumba yako. Pale ambapo unaota ndoto unashangaa umepanda juu ya paa ya nyumba yako, hiyo ndoto huwa ina maana gani? Pale ambapo ukaota umelala usiku ukaona upo juu ya paa kabisa, juu kabisa ya nyumba yako, naangalia magharibi na kusini na mashariki na kaskazini. Pale ambapo ukaota ndoto ukaona upo kwenye paa ya nyumba yako, hiyo ni alama nzuri pia, hiyo ni ishara nzuri, manake Mungu anakuonyesha kwamba maisha yako yanaenda kupanda thamani, baraka zako zinaenda kukujilia na kukupata. Lakini pia tambua kabisa kwamba uko msingi Mungu anaenda kuujenga wa baraka nyingi na ushindi mkubwa mbele yako. Pale ambapo ukaota ndoto ukaona upo juu ya paa ya nyumba yako, manake mambo yako, maisha yako yanaenda kuwa juu, thamani wa maisha yako unaenda kupanda. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo usidharau, tambua kabisa kwamba Roho Mtakatifu anaenda kuleta ushindi, anaenda kuleta matokeo thabiti katika maisha yako. Kwa hiyo unapoota ndoto ya namna hiyo, my friend, hakikisha unasimama katika maombi ya kumshukuru Mungu, lakini kumwambia Bwana mapenzi yako yatimizwe kwangu kulingana na vile ambavyo umeota ndoto ya namna hiyo, upo juu ya paa ya nyumba yako. Lakini pia Tunasema ndoto nyingine, kuota ndoto unamwaga mafuta ya upako ndani ya nyumba yako. Pale ambapo ukaona umelala, ukaota ndoto unamwaga mafuta ya upako ndani ya nyumba yako, hiyo ni alama gani? Ulimwengu wa roho, ukiota ndoto umeshika mafuta ya upako, napoongelea mafuta ya upako naongelea mafuta matakatifu. Ukaona kabisa kwamba ni mafuta ya nguvu ya Mungu, haya ni mafuta ambayo nimetoka nayo kanisani, nimepewa na mtumishi wa Mungu. Ukaota ndoto umeingia nayo nyumbani, ukaota ndoto unamwaga mafuta matakatifu nyumbani mwako, hiyo ni alama nzuri, manake nguvu za Mungu ziko katika nyumba yako. Hakuna mchawi, hakuna pepo, hakuna jini ambalo linaweza likakamata au likafunga nyumba yako. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo, kuona umeshika mafuta ya upako, ukaota ndoto unamwaga katika malango ya nyumba yako, unamwaga madirishani, unamwaga milangoni, unamwaga kwenye kitanda, unamwaga chooni, unamwaga bafuni, unamwaga jikoni, unamwaga sebleni, ukashangaa, lakini mafuta ya upako ndani yako unaona kabisa ni anointing oil, unamwaga kila sehemu. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo ni alama nzuri, maanake Roho Mtakatifu anajaribu kusema naye kwamba nguvu yake ipo katika nyumba yako. Hakuna mchawi wala mganga wala mshirikina ambaye atapata nafasi ya kuingia katika malango yako na kuyavamia malango yako kulingana na ulimwengu wa roho vile Mungu ambavyo amekuonyesha. Kwa ukiota ndoto ukiona unamwaga anointing oil katika malango yako, jua kabisa Roho Mtakatifu amerinda au anahatamia hiyo nyumba yako, anaifunika hiyo nyumba yako. Lakini pia pale ambapo ukaota ndoto ya namna hiyo, endelea kusimama kwenye maombi, kwa sababu maandiko yanasema, ukisoma kile kitabu cha Zekaria, maandiko yanasema Bwana atakuwa ukuta wa moto kuzingira pande zote. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo, maana yake fensi ya moto ya Roho Mtakatifu inazingira malango yako. Hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna pepo wala jini ambaye ataweza kukamata hayo malango yako tena. Kwa hiyo jambo la kuzingatia ukiota ndoto ya namna hiyo, endelea kuishi katika maisha matakatifu, endelea kufunga na kuomba, endelea na ibada. Lakini pia unapewa taarifa, hakuna malango ya maadui ambayo yatapata nafasi katika nyumba yako. Hakuna mavamizi wala mashambulizi ambayo yatapata nafasi katika malango yako. Lakini pia ndoto nyingine tunasema kuota ndoto tunaona ukaota ndoto ukaona aidha, hii niweke vizuri, pale ambapo ukaota ndoto unamwaga hayo mafuta matakatifu, usiongelee tu ndani ya nyumba. Kama wewe ni mfanyabiashara ukaota ndoto unamwaga mafuta matakatifu, mafuta ya upako kwenye nyumba yako, ukaona unamwaga mafuta ya upako kwenye nyumba yako, hiyo pia ni alama nzuri, maanake Roho Mtakatifu anakuonyesha nguvu za Mungu zipo katika hiyo biashara. Hakuna majini ya chumolete ambayo yataiba fedha zako, hakuna wachawi ambao wataiba fedha zako kulingana na hiyo ndoto vile ambavyo umeiota. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo, hakikisha unaendelea kusimama kwenye maombi ya utakatifu, lakini tambua kabisa biashara yako haiwezi kuvamiwa tena na nguvu za giza, haiwezi kuvamiwa tena na mapepo, haiwezi kuvamiwa tena na mizimu au wateja wa kichawi wanaokuja na uchawi wao ili kulaani biashara za watu. Manake Mungu anakuonyesha biashara yako imefunikwa na kuatamiwa. Lakini ndoto nyingine tunasema pale ambapo ukaona umelala, ukaota ndoto umeshika chupa ya upako, ile chupa ya upako ukawa unaona upo nayo nyumbani kwako, ukaota ndoto ya chupa ya upako imepasuka mikononi mwako, au umeishika vibaya imevunjika, lakini unaona kabisa ni chupa ya mafuta matakatifu, ukaona imepasuka kwenye mikono yako. Hiyo sio alama nzuri, manake unapewa taarifa kwamba Mungu ameikataa nyumba yako au amekukataa wewe mwenyewe. Kwa nini ufanye? Ukiota ndoto ya namna hiyo usidharau, ingia kwenye maombi ya toba, ingia kwenye maombi ya rehema, ingia kwenye maombi ya matengenezo. Tengeneza na Bwana, nyenyekea mbele za Bwana, mwambie Mungu, ninatubu maovu yangu yoyote ambayo yamesimama kuwa alama mbele zako. Ingia kwenye maombi, omba toba, kwa sababu ishara ya kukataliwa na Mungu ni ishara pia kuona umeshika hiyo chupa ya mafuta matakatifu imepasuka mikononi mwako. Maanake Roho Mtakatifu anajaribu kusema naye kuwa amekukataa. Kwa hiyo endelea kusimama kwenye maombi ya toba, simama kwenye maombi ya rehema, ungama mbele za Bwana, tubu mbele za Bwana, na Mungu naye atakurehemu, atakusamehe. Kwa hiyo ndoto ya namna hiyo haina maana nzuri, usifurahie wala kama uliwahi kuota usione kama ilikuwa ni ndoto ya kawaida. Maanake Roho Mtakatifu anajaribu kukwambia tengeneza mambo ya nyumbani mwako, maovu yale ambayo yalifanyika, uingie kwenye maombi ya kuyatubia. Lakini pia ndoto nyingine, kuota ndoto mtu anatengeneza njia mbele yako. Pale ambapo ukaota ndoto ukaona kuna mtu yuko mbele yako anatengeneza njia, yani njia aidha ina miba, ukaota ndoto njia ukaona ina ina vikwazo, ina miti mingi, ukaota ndoto njia ina matakataka mengi, na ukaota ndoto njia kikawaida haiwezi kupitika pasipokuwa na msaada wa mtu au pasipokuwa na gari la kusafisha njia, lakini ukashangaa kuna mwanaume au mwanamke yuko mbele yako anajitahidi kuisafisha hiyo njia ambayo wewe unatakiwa upite. Hasa ukiota ndoto ya namna hiyo pia ni ishara nzuri, manake Mungu anakuonyesha yuko pamoja na wewe katika safari ya maisha yako, anakutengenezea njia. Kwa sababu maandiko anasema, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa ukiota ndoto ukaona mtu anakutengenezea njia, manake Mungu anakuonyesha wewe peke yako hauwezi ukavuka vikwazo na vipingamizi mpaka Mungu awe mbele yako. Lakini pia Roho Mtakatifu anajaribu kusema na wewe kwamba yuko pamoja na wewe katika safari ya maisha yako. Vikwazo vipo, vizuizi vipo, ila Mungu anakutengenezea njia. Kwa usiogope wala usifadhaike, hata kama ukaona unapitia vipindi vigumu, hata kama ukaona unapitia vikwazo mbalimbali, maanake Roho Mtakatifu anajaribu kuzungumza na wewe kwa habari ya kukupigania katika safari ya maisha yako pale ambapo unakuwa unaota ndoto ya namna hiyo. Kwa hiyo unapoota ndoto ya namna hiyo, hakikisha unasimama sana kwenye maombi. Lakini ndoto nyingine, kuota ndoto mtu kaingia na pombe ndani ya nyumba yako, pale ambapo ukaona umelala ukashangaa mwanaume, ukashangaa mwanamke, ukashangaa kijana, binti ameingia na pombe ndani ya nyumba yako. Aidha ni mama umeota hiyo ndoto au ni baba umeota hiyo ndoto. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo, kuota ndoto mwanamke au mwanaume ameingia na pombe ndani ya nyumba yako, hiyo haina maana nzuri. Maana yake unapewa taarifa kwamba familia yenu itaingia kwenye migogoro au roho ya ulevi. Kwa mfano wewe mwanamke ukaota hiyo ndoto, muombe sana mume wako, hata kama alikuwa sio mlevi, roho ya ulevi inaweza ikamvaa, au kati yenu roho ya ulevi inaweza ikaingia, au roho ya mafarakano, roho ya mavurugano inaweza ikaipata familia yako. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo, kuona mtu ameingia na vilevi ndani ya nyumba yako, hebu simama sana kwenye maombi. Simama kwenye maombi, ingia kwenye maombi ya toba, ingia kwenye maombi ya rehema, ingia kwenye maombi ya kuiatamia familia, kuvuruga kila njama na mipango mibaya ambayo adui ameipanga kwa ajili ya familia yako, na Mungu atakusaidia sana. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo, kuona mtu ameingia na pombe au na vilevi ndani ya nyumba yako, hiyo ndoto haina maana nzuri. Simama nayo sana kwenye maombi, vunja, haribu mipango mibaya ambayo adui ameipanga, kwa sababu utakapoota hiyo ndoto utaanza kuona hakuna maelewano tena ndani ya ndoa. Kama kulikuwa kuna maelewano, mlikuwa mnapanga pamoja mke na mume, mlikuwa mnajadiliana, mnapanga pamoja mipango mbalimbali, lakini ukashangaa mtu amekuja na kilevi ndani ya nyumba yako, au ukashangaa ni mume wako ukaona amekuja na pombe, au mke wako amekuja ndani ya pombe, mbali tu na mtu. Hiyo ndoto utakapoiota jua kabisa kuna roho za farakano ambazo zitaenda kuikumba familia, au roho za kutokuelewana ndani ya nyumba zitakuwa pamoja na familia hiyo. Kwa hiyo simama sana kwenye maombi, hakikisha unamwita sana Roho Mtakatifu, hakikisha unavuruga mipango ya maadui, unaisambaratisha na kuitoesha ulimwengu wa roho, na Mungu atakusaidia na Mungu atakubariki, atayatimiza yale ambayo unayaomba. Lakini ndoto nyingine tunasema kuota ndoto mtu anatoa mimba mbele yako, naongea na mjamzito. Pale ambapo ukaona wewe ni mwanamke mjamzito, lakini ukaota ndoto ukaona mtu ni mjamzito, ukalala usiku ukaota ndoto mjamzito anatoa mimba mbele yako, lakini wewe kikawaida una mimba, ni mwanamke mjamzito, ukaota ndoto ya namna hiyo, mtu anatoa mimba mbele yako. Sasa ndoto ya namna hiyo haina maana nzuri, maana yake unapewa taarifa kwamba mimba yako usiposimama sana inaweza ikaharibika, au mimba yako itaharibika. Nini ufanye? Simama sana kwenye maombi, omba sana, mlilie Mungu sana juu ya ujauzito ambao umeubeba. Pale ambapo ukaota ndoto mimba inaharibika mbele yako, ukaona mwanamke mjamzito huko mbele yako analia, mimba yake imeporomoka, mimba yake imeharibika. Usione ni hali ya kawaida pale ambapo unaota ndoto ya namna hiyo, maana Roho Mtakatifu anajaribu kusema naye kwamba mimba yako inapitia vita, wachawi wanataka wamle mtoto wako. Kwa ndoto ya namna hiyo inakuwa haina maana nzuri. Simama sana kwenye maombi, muite Roho Mtakatifu afunike na kuatamia ujauzito wako. Lakini pia niongee na mwanamke au msichana, wewe hauna mimba au ni mwanamama tu hauna mimba, lakini ukaota ndoto ya namna hiyo, au hujawahi kuzaa ukaota ndoto mimba imeharibika. Hasa ndoto ya namna hiyo haina maana nzuri. Omba sana, shughulika na roho ya kuharibu mimba au shughulika na roho ya utasa. Vitu hivi viwili omba sana Visikupate, kwa sababu utakapoota ndoto ya namna hiyo, jua kabisa adui amekiharibu kizazi chako, ameharibu kizazi chako, hakiwezi kikaleta matokeo thabiti katika uzao, katika maisha yako. Kuhakikisha unasimama sana kwenye maombi pale ambapo unakuwa unaota ndoto za namna hiyo, na Mungu atakubariki. Kwa hiyo ishara ya namna hiyo, kuota ndoto kaona mtu anatoa mimba mbele yako, kama wewe ni mjamzito kaota mtu anatoa mimba, hiyo ndoto sio nzuri. Lakini pia kama wewe sio mjamzito kaota ndoto mtu anatoa mimba mbele yako, pia hiyo ndoto sio nzuri. Simama sana kwenye maombi, ombea sana uzao wako, ombea sana kizazi chako, ombea sana tumbo lako, na ikiwezekana ukiweza kufunga, funga na kuomba, kwa sababu hiyo ni vita ya uzao. Vita ya uzao, adui anapigana na uzao wako. Kwa usione ndoto hiyo ni ya kawaida au usirizike nayo au ukaifurahia kaona hii ni ndoto kama ndoto nyingine. My friend, hiyo ndoto utakapoisalau itakuletea matokeo mabaya sana katika maisha yako. Lakini pia ndoto nyingine, kama nilivyokuambia, utakapoota ndoto ya namna hiyo usiizalau wala kuipuuzia. Simama sana kwenye maombi, mualike sana Roho Mtakatifu na Mungu atakubariki, Mungu atakupa haja ya moyo wako. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Lakini hapo chini ya video kuna maandishi yameandikwa subscribe. Unaweza kubonyeza alama ya subscribe kuwa mfuatiliaji wa masomo yetu mbalimbali ambayo tunayatoa kwa wakati ulioamliwa katika channel yetu tukufu. Jambo la kuzingatia, una ndoto zako au kuna ndoto ambazo umewahi kuota, unaweza ukacomment hapo chini au unaweza ukatufuata WhatsApp ukatuandikia ndoto zako tukakupa maelekezo vile Roho Mtakatifu anatuelekeza. Lakini pia jambo la kuzingatia, unaweza ukashare ujumbe huu kuwafikia watu wengi zaidi. Wacha niombe kwa ajili yako ambayo umewahi kuota hizi ndoto, hauelewi nini maana yake, nimekupa maana yake leo. Kama uliwahi kuota ndoto mbaya au ndoto za mateso, wacha niombe naye kwa wakati huu. Bwana Mtakatifu, Mungu naye tawala na kumiliki, ninakushukuru kwa ajili ya mfuatiliaji wangu huyu ambaye amefuatilia chaneli hii kipindi hichi tangu mwanzo hata mwisho. Bwana, ninaamuru kuanzia sasa kila ndoto mbaya ambazo amewahi kuziota, ambazo zimekuwa zikileta mateso na uharibifu katika maisha yake, ninaamuru kuanzia sasa hizo roho za uharibifu ziondoke kwake na kumwachia. Ninavunja laana ya ndoto mbaya, ninavunja laana ya matokeo mbaya ya ndoto katika maisha yake, nami natangaza kuanzia sasa kila adui ambaye alikuwa amezishikilia ndoto zake njema ulimwengu wa roho akapigwa kwa jina la Yesu Kristo na kuziachia. Nami ninafungua utimilifu wa ndoto zako njema ambazo ulikuwa umeota, ninafunga utimilifu wa ndoto zako mbaya ambazo uliwahi kuota. Ni kwa mamlaka ya jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti nikiomba na kuamini, amen. Mungu akubariki, Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.